الحمد لله، الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبعد كل شيء وذرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن عمله مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، له ما في السماوات وما في الأرض وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو الأسماء الحسنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الكامل في صفاته المتعالي عن النظراء والأشباه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اختاره على البشر واصطفاه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان من شق صبح وأشرق الضياء، وسلم تسليما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu watukufu wa Islam, awali ya yote na kuhusieni ndugu zangu, ikiwa pia ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtii, basi kwa hakika bila shaka wamenadisada wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtii. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ama maudhui ya leo ya hutuba yetu tutazungumzia atharu dhunubi wal maasi, athari ya madhambi na maasi. Ibadallah, innal masaiba la taqa'u illa biidhni Allahi ta'ala. Qala Allah azza wa jalla: ma asaba min musibatin illa biidhni Allah wa man yu'minu billahi yahdi qalbahu wallahu bikulli shay'in alim. Wa innal masaiba bimathabati al-isharat wa tanbihat min Allah ta'ala li'ibadihi al-mukhalifin, wa hiya ayatun litakhwif aidan. Qala ta'ala: wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Lidha yajibu ala al-ibad الرجوع والامتثال والاستقامة قبل فوات الأوان. قال تعالى: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika matatizo yanawafika watu hayatuki ndugu zangu isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mwenyezi Mungu mwenye izi na utukufu ya kuwa hayakuwa yale ambayo yanayokupateni miongoni mwa matatizo mbalimbali isipokuwa yanakupateni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye atakayemuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauongoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wake, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Na kwa hakika ndugu zangu Waislamu, matatizo ambayo yanapatikana kwa haja kwa wanadamu katika huu ulimwengu Ni marejeo na ni ishara na ni vizinduzi, ndugu zangu Waislamu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kwenda kinyume katika haya maisha ya hapa duniani. Na hizo, ndugu zangu Waislamu, ni dalili za kuwahofisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, na hatukuwa sisi mwenye kupeleka dalili zetu katika ulimwengu isipokuwa ni kwa ajili ya kuwahofisha na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni hivyo, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ni wajibu juu ya waja kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na msimamo kabla ya kumalizika muda. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wallahi wallahi tutawaonjesha wao kutokana na adhabu iliyokuwa duni kabisa, kinyume cha adhabu kubwa, huenda wao wakarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, ihdharu almaasi wadhunub wattaqu khataraha ala alabna ala alabdan walqulub wanzuru watafakkaru fi dhuhuri athariha ala alawtan والشعوب، فإنها سلابة للنعم جلابة للنقم، تورث أنواع عظيمة من الفساد وتحل أنواع من الشرور والفتن والمصائب في البلاد. إن ضررها على الأفراد والمجتمعات أشد وأنكى من الضرر السموم على الأجسام، إنها لتخلق في نفوس أهلها التباغض والعداء وتنزل في قلوبهم وحشة وقلقا la yajtamiu maha unusun wala raha. Ndugu zangu watukufu wa Islam, enyi Waislamu waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jihadharini na kufanya maasi na jihadharini na kufanya madhambi. Lakini pia na muogope ndugu zangu Waislamu hatari yake hayo maasi katika miili na katika nyoyo. Na mtizame na mtafakari ndugu zangu Waislamu katika kudhihiri kwake hayo maasi katika miji na mataifa. Basi kwa hakika hayo maasi ndugu zangu Waislamu yanaondosha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yanaleta maangamizi katika huu ulimwengu, na yanarithisha uharibifu mkubwa kabisa katika huu ulimwengu. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, hayo maasi yanasaidia kuleta aina mbalimbali za shari katika ulimwengu, lakini pia yanasaidia kuleta fitna na yanaleta matatizo katika mji. Hakika ndugu zangu watukufu Waislamu, madhara yake hayo maasi kwa mtu mmoja na katika jamii ni makubwa mno ndugu zangu Waislamu, na yanaonekana wazi kabisa kulikoni madhara ya sumu katika mwili. Hakika ndugu zangu Waislamu, hayo maasi hayo yanatengeneza katika nafsi ya watu ambao wenye kufanya maasi, yanatengeneza chuki na yanatengeneza uadui. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, hayo maasi huteremsha katika nyoyo zao uoga na wasiwasi, ikawa haijikusanyi pamoja na wenye kufanya maasi mazungumzo ya kuliwazana, na wala haijikusanyi pamoja na wenye kufanya maasi furaha. Ibadallah, i'tabiru bil masaib allati tahsul fi mu'dham al-awtan min al-qatl wat-tadmir wal-hurub wal-faydanat wat-tufan wal-a'asir allati tahluku al-hartha wan-nasl fi ba'd al-jihad. Ndugu zangu waja Allah Subhanahu wa Ta'ala, zingatieni enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na matatizo ambayo yanapatikana katika miji mikubwa, kutokana na vifo na kuangamizwa na vita, na kutokana na mafuriko ambayo yanapatikana ndugu zangu Waislamu, na vimbunga, lakini pia na upepo mkali ambao unaangamiza mashamba na unaangamiza mimea katika baadhi ya sehemu ndugu zangu Waislamu. Lakini pia Waljudb, na ukame ambao unapatikana katika nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali, lakini pia waljafafu, na kukauka kwa ardhi, ardhi ikawa ni kavu, ndugu zangu Islam. Wa kathratil majaat, lakini pia kukithirika kwa njaa. Njaa ikiwa nyingi, ndugu zangu, ni ibra kwa Muislamu, yatakikana atafakari, ndugu zangu Waislamu. Wa intisharu al-awbiyati wal amrad fi kathiri min al-mujtamiat, lakini pia na kuenea, ndugu zangu, magonjwa ya mlipuko, lakini pia na kuenea kwa maradhi mbalimbali, ndugu zangu Waislamu, katika sehemu nyingi, katika mikusanyiko ya watu. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, wa hawadithi sayarat walqitarat almuhlikatu walbawakhir almughriqatu wattairat almuhriqatu wazalazil almaru'atu allati ta'ti ala albunyan min alqawaid. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, na mzingatie ndugu zangu katika matukio ya ajali ambazo zinapatikana zinawakuta watu, ndugu zangu Waislamu, ajali za magari, lakini pia ajali za ndege, za treni ambazo zinaangamiza, ndugu zangu Waislamu. Lakini pia mzingatie kwa ajali ambazo zinapatikana katika meli kwa kuzama. Lakini pia mzingatie waja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajali za ndege ambazo zinateketeza. Ikipatikana ajali ya ndege, basi huwa inateketeza kabisa viumbe vilivyomo mle ndani, kila kitu kinamalizika. Hilo natakikana Muislamu awe na ibra katika hilo, awe na mazingatio, lakini pia na matetemeko. Na tetemeko, ndugu zangu, ambayo yanatisha, ambayo huwa yanakuja katika majumba, yanaporomosha majumba, yanasambaza kila kitu, yanaondosha vitu katika huu ulimwengu ambavyo vimewekwa. Ndugu zangu Waislamu, mzingatie katika hilo. Vyote hivi ni ibra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea sisi wanadamu ili tuweze kutafakari. Ayuha almuslimun, innal masaiba sababuha ma taksibuhu aidi nnas min adh-dhunub. Qala ta'ala, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Famin rahmatillahi ta'ala annahu la yu'akhidhu al-'abdu bikulli dhanbin yaksibuhu walakinahu ya'fu an kathir, kama qala subhanahu, fa'lamu annama yuridu Allah an yusibahum biba'dhi dhunubihim inna ma'siyata Allah ta'ala wal mujaharata bidhalika kufru bi ni'amillah wal kufru bi ni'ami sababu al-'adhab wal iqab. Qala subhanahu, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. وقال تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم ببعض الذين عملوا لعلهم يرجعون. Enyi Waislamu watukufu, Waislamu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika matatizo yanayowapata watu, ndugu zangu, katika huu ulimwengu, sababu yake kubwa imekuwa ni kutokana na yale ambayo yaliyofanywa na mikono yao, kutokana na madhambi. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa na wala hawayakuwapata wao, hayakukupateni ndugu zangu Waislamu kutokana na matatizo mbalimbali, basi ni kutokana na ambayo yaliyofanywa na mikono yenu, na yanayasamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mengi katika hayo. Yani tuna madhambi ambayo ni mengi sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anayasamehe madhambi hayo. Lakini pia kuna yale mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamefanyika na sisi wenyewe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatupa adhabu kwa sababu tumeyafanya sisi kutokana na mikono yetu. Ndugu zangu Waislamu, basi kwa hakika kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampatilizi kwa kumpa adhabu mja kwa kila dhambi ambayo anaifanya katika haya maisha ya kidunia, lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe mengi alikuwa katika hayo. Kwa hiyo Mungu, sisi wanadamu hatupatilizi kwa madhambi yetu, na laiti kama angekuwa anatupatiliza sisi kwa madhambi yetu, basi angetuliangamiza ulimwengu mzima, kwa sababu wapo ambao sisi miongoni mwetu wanafanya maasi ya siri, wanafanya maasi ya siri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawastiri katika yale maasi yao na anawajalia wanaendelea kuishi katika haya maisha kidunia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe ndugu zangu mengi sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa jueni ya kuwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusudii kuwapa wao adhabu kwa baadhi ya madhambi yao. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia kuwapa adhabu kwa baadhi ya madhambi yao. Kwa hiyo waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaadhibiwa katika haya maisha kidunia kwa baadhi tu, yani sehemu katika madhambi yao, na wala hawaadhibiwi kwa sababu wamefanya madhambi mengi sana. Hakika ndugu zangu Waislamu, maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kudhihirisha hayo maasi ni kukufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akafanya maasi katika haya maisha kidunia, basi ajue kwamba ni miongoni mwa kukufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hakika kukufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio sababu ya kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo sababu ya kupata mateso katika haya maisha kidunia. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amepiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfano wa nchi ambayo ilikuwa ina amani tena yenye kutulizana, ikija riziki yake kwa uhondo kabisa kutoka kila sehemu, basi ile nchi ikakufuru zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana wale watu waliokuwa katika ile nchi, katika ile miji, wao walikufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nchi haiwezi kukufuru neema za Allah, lakini wale wananchi ndio ambao wanakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakipa maonjo, akakionjesha, akaionjesha ile nchi kwa kuivisha vazi la njaa na akaivisha vazi la hofu. Ndio hali tulionayo ndugu zangu, tulionao leo hii. Watu wamekuwa na hofu. Mwenyezi Mungu amewavisha wanadamu, kwa sababu leo hii watu wamemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wamekuwa na hofu na njaa kali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa watu hao. Na leo hii ndugu zangu, kama mnavyoona maradhi haya hatari kabisa ya korona ambayo yanaambukiza kwa kasi kubwa ndugu zangu, kwa sababu watu wamekufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mungu anawavisha njaa. Kuna baadhi ya nchi watu wanafungiwa ndani, wanashinda ndani, na mtu alizoea kila siku anapata riziki yake. Mtu anatoka anaenda kukaa zake kijiweni pale mpaka jua linatua, anaondoka na matumizi ya kumtosheleza kesho yake kutumia. Neema inakuja, mtu anafurahi kwa neema anayompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana amani katika mji wake. Sasa kwa sababu ya kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mungu anatuonjesha sisi kwa kutuvisha vazi la njaa na hofu kutokana na yale ambao walikuwa wakiyatenda hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa mitihani hii. Lakini pia akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umedhihiri ufisadi nchi kavu na baharini kutokana na yale ambayo yaliyofanywa na mikono ya watu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaonjeshe baadhi yao kutokana na yale ambayo waliokuwa wakiyatenda, huenda wao wakarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kutupa mitihani ndugu zangu ni kututaka sisi turejee kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate ibra, kwa sababu wanadamu tumekwenda kinyume na maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani alkiram, inna almasaiba wal ahadath ma hiya illa nadhirun lilmuslim likay yaudu wa yarji'u ila tashihi a'malihim wa raf'i almadhalim wa iqamati al'adl. فالظلم والبعد عن شرع الله تعالى سبب للإهلاك. قال تعالى: وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, Hakika matatizo ambayo yanapatikana kwa wanadamu na matukio mbalimbali ambayo yanapatikana kwa wanadamu, hayakuwa hayo matukio yenye kupatikana isipokuwa ni kwa ajili ya kuwaonya Waislamu, kuwaonya Waislamu, ndugu zangu Waislamu, ili warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na warejee kwenda kusahihisha mambo yao. Mitihani inapokuja ya aina kama hii anatuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatutaka turejee kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na turejee kwenda kusahihisha mambo yetu, watu wakasahihisha mambo yao. Kama mtu ana mapungufu katika maisha yao, basi Mwenyezi Mungu analeta matatizo kama haya, basi Waislamu warejee kwenda kurekebisha mambo yao. Kama mtu alikuwa na mapungufu hasali, basi arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu alikuwa amekithirisha maasi ya kunywa pombe, maasi ya zina, maasi ya dhulma, basi arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alikuwa na mapungufu, mitihani inakuja ili turejee kwenda kusahihisha mambo yetu. Wa raf'i madhalim, lakini pia kuondosha dhulma katika mji. Mtu kama na dhulma yeye mwenyewe basi akairejesha ile dhulma, iondoshe, ndugu zangu Waislamu, na kusimamisha uadilifu. Matatizo yanapokuja, tunapopata mitihani, basi natutaka sisi twende sasa kusimamisha uadilifu, tuwe waadilifu katika maisha yetu, ndugu zangu Waislamu. Basi dhulma, ndugu zangu Waislamu, na kujitenga mbali na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunasababisha kuleta maangamizi. Yaani watu wakatoka katika maisha ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia, wakaacha wakafuata mienendo yao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawapa maangamizi katika haya maisha ya kidunia. Na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Qur'an, na wala hatukuwa sisi ni wenye kuiangamiza miji isipokuwa na watu wake ni madhalim. Kama watu wake ni madhalim, basi lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaangamiza, ndugu zangu Waislamu. Ibadallah, fattaqullaha ayyuhal muslimun wa anibu ila rabbikum wa aslamu lahu min qabli an yatiyakum al'adhab thumma la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yatiyakum al'adhab baghtatan wa antum la tash'urun. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu enyi ndugu zangu Waislamu, na mrejee kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla haijakufikeni adhabu. Kisha itakapokufika adhabu, ndugu yangu Muislamu, ikakufikeni adhabu, basi hapatakuwa tena na mtu ambaye amekunusuruni. Lakini pia namfuata, ndugu zangu Waislamu, yale ambayo yalikuwa ni mazuri kutokana na yale ambayo aliyateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaliyoteremka kwenu nyinyi Waislamu kabla hajakufikeni adhabu ghafla. Mungu anaweza kuleta adhabu ghafla, ndugu yangu Muislamu. Wewe umekaa umestarehe, unafanya zako maasi, basi Mwenyezi Mungu ghafla anakuletea adhabu tena, wa antum la tash'urun, hali ya kuwa nyinyi hamuhisi chochote kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuja, hautoweza kujua, ndugu yangu Muislamu. Wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Waqad wa'ada subhanahu wa ta'ala wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ndugu zangu watukufu Islam, lakini pia mtake msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma, atakusameheni kwa sababu mmerejea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hakika bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ya kuwa hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuwaadhibu wao na hali ya kuwa wao wanaleta msamaha, wanamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Basi Mungu hawezi kuwaadhibu watu ambao wanaleta msamaha, wanamtaka radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanarejea kwa yale ambao waliyofanya katika haya maisha kidunia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, ndugu zangu, tuwe ni miongoni mwa kuyafanyia kazi yale ambayo alituamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Barakallahu li wa lakum fil kitabi wa sunnah wa nafa'ana bima fihima min al-ayat wal hikma wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina fastaghfiruhu innahu kana ghafara wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi munshi asnaf alfitar wa muhi al-ardi biwabil matar الغالب على ما بطن ظهر والعالم بما بقي ودثر. أحمده حمد من أولي جميلا فشكر، وأنزهه عن قول من جهل به وكفر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعالى فقدر وملك فقهر وعصي فغفر وجهر بالكبيه فستر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي اختاره على البشر واصطفاه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، وصلوا وسلموا على إمام المرسلين قائد غر المحجلين الذي أرسله الله تعالى بإذنه وسراجا منيرا. فإن الله تبارك وتعالى قد أمركم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال عز من قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عن بقية أصحاب رسول الله أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجب دعاءنا وأصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.